Mimi kama mtu wa one term, Wamunyoro amesema ya kwamba anataka president. Kikatiba ya Kenya inaweza mruhusu kama Mkenya wa kawaida. Swali yangu ni je, hii impeachment anajua kesho atakuwa ametoa? Na Mr. Speaker, nataka Wamunyoro anisikize mzuri. Hii ni point inaenda kwa Wamunyoro direct. Wamunyoro, nataka Gachagua anipate, kwa sababu saa zingine mnasema mimi sijasoma, lakini niko na akili ya kuzaliwa. Kuna akili mara mbili, ya kusoma na ya kuzaliwa. Ya kuzaliwa is very important kuliko ile ya masomo. Mr. Speaker, Ruto ni mjanja, anaweza fika 2027 atolee Wamunyoro kesi ili Wamunyoro asimame adivide kura venye Moi alikuwa anafanya, ndio aingie term nyingine. Sisi tunataka Wamunyoro akuwe kapteni wetu kama coach, hatumtaki kwa ballot, hatutaki Wamunyoro kwa ballot. Mimi kama Nuru Okanga sitaki Wamunyoro kwa ballot. Raundi hii pia mtu wa Mount Kenya asapoti mtu kutoka nje, asapoti mtu kutoka nje, sio yeye. Wamunyoro akisimama, mimi nakuashua Ruto anaenda two term. Tunataka Wamunyoro akae kando. Kazi ya Wamunyoro akae kwa laptop na mashini, aangalie Ruto anaendea wapi kuiba, afinye wapi kuiba, afinye wapi kuiba, afinye. Akishafinya venye walikuwa wanafinyia baba, tuwapige president wetu na spika na kuashua venye ground iko. Nyinyi watu wa tuta mko na shida sana. Saa hii unajua hawajavuja bunge. Hao makomedian wanaongeanga hapa, hata kupata platform itakuwa shida sana. Msifikirie wananchi ni wajinga, tutawakimbiza nyinyi watu wa tutam nyinyi, tutam nyinyi, mtaenda siaka kama kumbe kumbe. Kwa nini? I rest my case, Mr. Speaker.
Omosha kwa wapi?
Kuliko hii wewe.
Anasema anasema
Angalia bibi mzee. Mimi na wewe kama usiku. Enda kaa chini umalize mambo yako. Kaa chini.
Wewe ni
Kaa chini. Kaa chini. Uko na pesa na
wewe
uvae. Uvae.
Wewe lazima
Pesa yako na wewe kuvaa. Enda kaa chini. Kaa chini pesa yako na wewe. Enda ujue kuvaa kwanza.
wewe Nuru. Hiyo siasa
Sio mwenyewe ndiye ameanza. Ona mtu akinianza spika nikiongea ni mbaya.
Wewe yeye amesema.
Ameongea nini kunihusu?
Oh, so wewe umesema.
Ameongea nini kunihusu?
Oh, Nuru.
Tuanzie hapo.
Eh?
Ameongea nini kunihusu?
Amesema ya kwamba pesa yao ndio unalala nayo.
Nikirespond ni makosa.
Hakuna makosa.
I want to respond. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi ngoja.
Order, order.
Mr. Speaker, mimi wakati nilikuja hapa kila mtu alijua venye nilikuwa na hiyo na accept, nakubali. Nilikuja hapa na slippers moja ya green na red, na mimi ndo nilianza hii bunge. Watu wengi wakasema mimi ni mwendawazimu. Wakati
Order, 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 order.
Mr. Speaker, I want to
Nuru, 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 Nuru. Si wewe ulianzisha bunge.
Ndio nasema sawa, sio mimi nilipata bunge ikianza, but mambo ya social media nikasukumana kidogo.
Yes. Yes, yes, sema hiyo.
Watu wengi wakati nilivaa picha ya Raila Odinga wakasema mimi ni mwendawazimu. Wakina hawa jana ndio walikuwa wananitusi. Leo hii mimi navaa smart kuliko yeye. Mwendawazimu ako clean. Mwendawazimu ako clean. And Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli.
Endelea, endelea.
Mimi nashukuru watu wangu wale ambao wananisupport, wale watu wangu wa nje nime maintain, matajiri wangu. Watu wengi wako na wivu na mimi, ati wanasiasa wananivalisha. Mimi tangu siasa ishe, mimi naweza kupruvia speaker, hata nyumba yangu watu wenye wanalipa na diaspora. Wewe kama huna network pia.
Order, order. Nuru, concentrate pale.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ni kama hii 700 iliuma watu sana, kwa sababu kila mtu 700 700. Hiyo ilikuwa tax yangu, tax ndio niliendea. That is my tax. Hakuna pesa imeandikwa Nuru Okanga, hakuna pesa imeandikwa Sudi, hakuna pesa imeandikwa Ruto. Pesa ni ya Wakenya.
But point yake amesema ya kwamba
Na nilipewa pesa yenye nilikuwa nanunua chumvi hiyo muda yote.
amesema ni mtu wa serikali
Sasa Mr. Speaker, vitu zingine hata wewe hufai kuongea. Mr. Speaker, mtu anasema alinipea pesa kama serikali na yeye mwenyewe anashindana na shati moja. Yeye mwenyewe ni yaani uko na pesa nimekushinda kuvaa. Mr. Speaker, si ujisaidie kwanza. Wewe tulia.
Order.
Nyinyi mnapiga kelele.
Time yake
Kwani si time yangu nakuja? Nikiongelelewa nikataa kurespond ati mada mada. Mada ndio nini? Mr. Speaker, nitaongelea mada moja peke yake. Hii mambo ya Sakaja Nairobi kwenda na baba Raila Odinga akaokoa jahazi, na tumeona sister yake ametwita akasema ya kwamba baba angekaa kando awache ma MCA wafanye kazi. First of all, Mr. Speaker, mimi ni kijana ya Raila Odinga na mimi huwa naongea, hata ukikasirika wewe kasirika, but mimi Nuru Okanga ID yangu ukiweka kwa poto ya ODM itatoa majina yangu full kuonyesha mimi ni mwana ODM na niko one term. Hata baba mwenyewe Raila Odinga anajua kijana yake Nuru Okanga ni one term. Na watu wa two term muache feelings, tupige siasa ili iko neutral, tupige siasa ili. Nimeona watu wa two term wananyesha sana. Siasa ukinyesha utakufa haraka. Mwache kunyesha, tushindane hapa kiidea. And Mr. Speaker, baba Raila Odinga tunampenda sana, lakini Nairobi County inanuka. Angeacha na MCA wapeleke hii pesa nyumbani. Sakaja hakuna kitu anafanya Nairobi, hakuna, totally hakuna. Kazi yake ni bangi na pombe, bangi pombe, bangi pombe. Na kama hakunywi pombe, twende kwa daktari apimwe, kama hana nifungo. And Mr. Speaker, haimaanishi sisi ya Raila Odinga akikosoa Raila ati wamekosana. Afadhali rafiki mwenye anakuambia ukweli kuliko mwenye anakudanganya. Nyinyi mnadanganya Ruto tu tamu hapa, kwa sababu wengi hapo ukiangalia Mr. Speaker wanasema two term, two term, wameshajua wakikuja hapa waimbe two term, Ruto atawaita State House. Wanaenda wanapewa 2,000 tena wanarudi tu hapa, wanaenda huko wanapewa tatu, wanarudi tu hapa. Mr. Speaker, nikimalizia, mimi kama mtu wa one term, Wamunyoro amesema ya kwamba anataka president. Kikatiba ya Kenya inaweza mruhusu kama Mkenya wa kawaida. Swali yangu ni je, hii impeachment anajua kesho atakuwa ametoa?